Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo katika jamhuri yetu ya Kenya na mataifa yaliyo karibu. Karibu katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Hapa tunajifunza kwa kina zaidi kuhusu maandiko ya Mwenyezi Mungu na tunaingia kwa undani. Kwa hivyo tuna imani kwamba tutakapokuwa tumemaliza kipindi hiki utakuwa umebarikiwa na utakuwa umesogeshwa karibu na Kristo na marejeo yake ya pili ambayo tunatarajia kila wakati. Basi kabla ya kusema mengi, niruhusu tu nipeane fursa hii kwa mwalimu wetu Kevin Odengo aweze kutufungulia kwa ombi, kisha tutakueleza mada na mambo mengine kadhalika kuhusiana na kipindi hiki. Karibu mwalimu Odengo.
Asante. Tuamini na tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu rahimu mwenye rehema, tunakushukuru kwa minajili ya siku kama hii ya leo, kwa nafasi kama hii. Tumeungana ili tuweze kuchambua Biblia lako ambayo ni andiko, ili iweze kufikia kila mtu ambayo katika pembe zote za nchi hii. Tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi, uwepo wako iweze kutamalaki tunapoanza hadi tufike tamati, kwani tunaomba haya katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen.
Asante sana mwalimu Kevin. Mtazamaji, nawe tunakukaribisha. Niruhusu basi niwalete mbele zako walimu ambao watatupambia makala ya siku hii ya leo. Mwalimu wa kwanza ni mwalimu wetu wa siku nyingi, Mchungaji James Mugunda kutoka pale kanisa la Ngei. Mwalimu Mugunda, msalimie mtazamaji.
Mtazamaji ujambo na karibu tena tunapoungana kwa uchambuzi wa Biblia.
Asante. Na mwalimu ambaye ametuunganisha na mbingu kwa njia ya maombi, na niwajuze kwamba nilimbukeni katika kipindi chetu kwa sababu ndio anajiunga nasi leo mara ya kwanza, na pia nimpe fursa ya kusalimu mwalimu Kevin Odengo kutoka pale kanisa la Starehe. Msalimie mtazamaji.
Hujambo na karibu mtazamaji, ungana pamoja nasi.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi. Kukujuza tu kwa haraka ni kwamba tunaanza somo jipya, Waswahili wanasema juzuu mpya, ndio tunaanza kujifunza wakati huu, na tutakuwa tunaangalia pumziko katika Kristo, kwamba katika Kristo ndio tunapata pumziko letu. Na katika kuelewa jambo hilo, basi walimu watakuwa hapa kutueleza, na nikujuze tu kwamba katika msururu wa vipindi hivi tutakuwa tunakupa fursa pia wewe mtazamaji na makanisa yetu mbalimbali, tungependa muweze kuwa mkishiriki katika kipindi hiki. Kwa hivyo zidi kutegea, nitakueleza mtaweza kushiriki vipi na katika mafunzo haya pengine mtakuwaje mnakuja moja kwa moja. Kwa hivyo ungependa kujua, usiende mbali, zidi kutegea Hope Channel Kenya, utajua ni jinsi gani utakuwa mhusika katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Leo walimu, tunaanza na somo kuishi katika jamii inayofanya kazi muda wote, ama wengine watasema kuishi katika jamii inayofanya kazi masaa 24.
24.
Kuna hii lugha nyingine pia, kuishi katika jamii watu wanafanya kazi 24/7, yani masaa 24 siku 7 kwa wiki, hakuna pumziko lolote. Fungu la kukariri leo mtazamaji, ambalo linatuongoza ni katika kitabu cha Zaburi 84 mstari wa 2. Biblia inasema hivi: nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam na kuziondokea. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Mwalimu Mugunda, pengine tu pale katika kuanza, kwa sababu tumesema kwamba ni changamoto kuishi katika jamii inayofanya kazi masaa 24 siku 7 za wiki. Tunawezaje kupata pumziko tukiwa tumezungukwa na mahangaiko? Na tukisoma hilo fungu katika Zaburi 84 ni kama kuna kilio fulani, moyo mwili unamlilia Bwana. Pengine tufungulie tu pale tunapoanza.
Nashukuru mwalimu. Fungu hilo mwandishi wa kitabu hicho anasema moyo wake ama nafsi yake inazionea shauku nyua za Bwana. Nyua kizungu inasema court, ama nyumba ya Bwana.
Nyumba ya Bwana.
Ni kwamba acha nianze kwa kusema hivi, jinsi ambavyo mwanadamu ameumbwa, mwili unahitaji pumziko,
Ndio.
akili inahitaji pumziko na roho inahitaji pumziko, jinsi ambavyo Mungu ametuumba.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya kutafuta mali ama kwa sababu ya kutafuta riziki ama kwa sababu ya tamaa, ya kupata nyingi ama kwa njia nyinginezo hizo, mwanadamu ameacha msingi ambayo Mungu aliweka.
Mhm. Mhm.
Unajua Zaburi 11 aya 3 inasema hivi, misingi zikibomoa. Wacha nisome.
Isome tu.
Nisome mwalimu, unajua mimi napenda kusoma.
Ndio maana huwa tunakuleta hapa.
Kama misingi ikiharibika, ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Mhm. Mhm.
So Mungu ndiye aliyetuumba. Mungu ndiye aliumba mwili huu.
Ndio.
Akasema tufanye mtu kwa mfano wetu kwa sura yetu. Kwa hivyo Bwana Mungu akafanya mavumbi ya ardhi akamuumba mwanadamu na akampulizia pumzi ya uhai.
Mhm.
Kwa hivyo jinsi ambavyo Mungu ametuumba, Mungu ametuumba ya kwamba tuweze mwili huu, roho na hata akili iweze kuwa na pumziko.
Mhm.
Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Zaburi, kwa sababu ya hali ya maisha jinsi ambavyo ilivyomzidi, akasema kwamba mwili huu na roho hii sasa ikawa na shauku.
Mhm.
Shauku gani? Ya nyumba ya Bwana. Ya kwamba kuna siku ambayo ikifika mwili wake, roho yake ina shauku, inatamani ya kwamba iweze kuingia kwa ndani ya nyumba ya Bwana.
Mhm. Itapumzika. Mhm.
Kwa maana ndani ya nyumba ya Bwana hapo mwili na roho na hata na akili itapata pumziko.
Inapumzika.
Kwa hivyo tunahitaji kupumzika.
Mhm. Mhm. Asante Mwalimu Orengo. Mwalimu Mgunda ameanza vizuri kwamba sote tunahitaji pumziko, na pengine nikusomee hili fungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5:14.
Kweli. Mhm.
Nasema, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Mhm.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako na wala punda wako wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe.
Mhm.
Kwa hivyo ina maana kwamba sote tunahitaji pumziko.
Kweli.
Tueleze kwa sababu Mugunda alianza, lakini pia kuna udhuru nyingi watu wanatoa.
Mhm.
Lakini hili fungu linatuambia kwamba Mungu anasema tupumzike na si wewe peke yako. Ni kama kila kitu ambacho kiko ndani ya malango yako.
Asante. Asante mwalimu.
Mhm.
Kwa upande wangu mie naweza nikianza pale mwanzo, Mungu alipoumba mbingu na nchi, alitenga iwe mchana na iwe na usiku.
Mhm. Ndio. Mhm.
Maana miili hii ya binadamu kuna wakati inadhoofika, yani kuchoka.
Ndio. Ndio.
Baada ya kufanya kazi kwa muda mrefu, nastahili kuchoka ili mawazo iweze kuwa sawa, uweze kulala, mwili iweze kuwa nyororo, na hata jinsi unavyofikiria pia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwamba ni hivi, Mwenyezi Mungu alipoteua siku hii akasema tuweze kupumzika, tunapata kuna mambo matatu ambayo yalifanyika pale.
Ndio. Mhm. Ndio.
Jambo la kwanza, aliweza kuibariki siku hiyo, akaitakasa, na yeye mwenyewe alipumzika.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo inastahili tufuate mifano ya Mwenyezi Mungu nasi pia katika maisha yetu.
Mhm. Aha.
Asante.
Asante Mwalimu Mgunda, ili pumziko ambalo linatolewa, unajua hii tumesoma Kumbukumbu la Torati, lakini inaonekana ni kana kwamba ili pumziko limekuja baadaye katika Sinai. Ina maana kwamba lilikuja kabla Sinai ama baada ya Sinai? Ilikuwa kabla ya dhambi mtu anapumzika ama ilikuwa baada ya dhambi?
Asante mwalimu. Unajua kitabu cha Mwanzo kinatupa msingi ama foundation ama beginnings ya mambo yote.
Mhm. Ndio.
Mhm.
Na kitabu cha Mwanzo, Bwana Mungu aliumba kwa siku sita.
Mhm. Ndio.
Mhm.
Mungu aliumba kwa siku, kwa hiyo Mungu alifanya kazi kwa siku sita.
Naam.
Mhm.
Mwanzo 2 fungu la kwanza hadi 3 inasema kwamba bali siku ya saba Bwana Mungu alipumzika,
Ndio. Ndio. Mhm. Mhm.
Mhm.
akaacha kazi yake yote aliyoumba na kuifanya.
Mhm.
Kwa hivyo Bwana Mungu akaibariki na akaitakasa.
Mhm.
Mhm.
Kweli.
Kwa maana Mungu aliweka siku hiyo kuwe Mungu mwenyewe akapumzika. Hiyo ni siku ya saba.
Mhm.
Siku ya sita Bwana Mungu alimuumba Adamu na Hawa.
Na hawa.
Kwa hivyo katika pumziko hii ya siku ya saba, Mungu alipopumzika, alipumzika pamoja na Adamu na Hawa ama mwanadamu.
Mhm.
Bwana Yesu anakuja kusema hivi, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu.
Si mwanadamu kwa ajili ya Mhm.
Hatujaingia kwa Sabato bali, lakini Sabato ni maana yake ni pumziko. Kwa hivyo
Mhm.
Mhm.
pumziko ya siku ya saba Mungu aliweka baada ama kukamilisha kazi ya uumbaji siku ya saba. Kwa hivyo Mungu baada ya kumaliza kazi aliweka pumziko.
Mhm.
Jambo la pili mwalimu, ni Mungu ambaye ametupatia tena amri ya kufanya kazi.
Mhm.
Ndio.
Kitabu cha Mwanzo 2:15-16, na Mungu akamweka Adamu ama mwanadamu katika bustani mwa Edeni
Mhm.
Mhm.
ili aweze kuilima na kuitunza.
Mhm. Ndio.
Kwa hivyo kazi Ni amri ya Mungu.
Kweli?
Aha.
Na Mungu anasema hivi, mtafanya kazi kwa siku ngapi?
6.
6.
6.
Kwa hivyo kazi Mungu ametupatia tufanye kazi kwa siku 6. Lakini siku ya saba amesema tusifanye kazi ya aina yote. Kwa maana siku hiyo ni siku ya pumziko katika makao yetu yote. Kwa hivyo hili pumziko la siku la saba Bwana Mungu aliweka tu hapo mwanzo, na aliweka kwa ajili ya mwanadamu, yaani wanadamu wote.
Amina. Unajua Mwalimu Mugunda, ukiangalia jambo hilo, Mwalimu Odengo, ni kana kwamba kama pumziko lilihitajika hata kabla ya dhambi. Sasa katika ulimwengu wa dhambi tunahitaji pumziko kiasi gani?
Kweli.
Asante mwalimu. Kwangu kwa upande wangu ningalipenda kusema hivi, tunahitaji kupumzika zaidi. Maana pale mwanzo tuliwekewa misingi.
Ndio.
Inastahili sasa wakati huu, maana tunaona tunaishi katika masaa 24 katika generation hii ama kizazi hiki. Maana unapata ukifanya kazi utakuwa unafanya kazi hizo masaa 24, hakuna wakati wa kupumzika hata. Na unapozidi kufanya kazi zaidi, tunamsahau muumbaji wetu. Maana tunaweza tukaenda kando ama tunaweza tukatoka katika neno lile la Mwenyezi Mungu na kuingia kwenye dhambi zaidi kupitia kwa mitandao, mitandao ya kijamii, vitu kama hizo.
Aha. Ndio.
Hilo ndio.
Mwalimu,
Mwalimu, kuna jambo kabla usonge mbele.
Ndio.
Unajua wacha turudi tu katika kitabu cha Mwanzo tena.
Ndio.
Unajua kitabu cha Mwanzo 1:3, Bwana Mungu akasema na iwe nuru. Mungu akaitenganisha nuru na giza.
Na giza.
Na giza.
Nuru akaita mchana na giza
Giza usiku.
Akaita usiku.
akaita usiku. Hiyo ni siku ya kwanza.
Naam.
Unaporuka fungu la 14, Bwana Mungu akaumba jua na mwezi na nyota.
Ndio.
Akasema jua na litawale mchana na mwezi litawale usiku.
Mchana, mwezi utawala na nyota.
Usiku.
Unajua kama mwanadamu angekuwa na uwezo siku ya leo, maana ako na tamaa ya kutafuta na kupata mali na fedha, mwanadamu angesongesha hata masaa ya mchana ya jua, kwa sababu angeongeza.
Ndio. Angeakata kweli. Kweli.
Lakini Mungu kwa sababu alishaweka amri hiyo, kwa hivyo mchana ukifika tu kuisha umeisha. Usiku unapoingia inatuonyesha kwamba ni saa ya kazi imekamilika, ni saa ya kupumzika.
Hata sasa watu wanalia, wanasema kwamba serikali imewapokonya giza. Unajua walikuwa wamezoea kutumia hilo giza.
Tunashukuru kwa sababu ya curfew hii ya Kenya, maana imefundisha watu kupumzika usiku.
Kweli.
Ndio watu wa Kisumu walikuwa wanalalamika, wanasema sasa inabidi tufike nyumbani mapema tuangalie taarifa za Kiswahili, ni ngumu sana. Amezoea kuangalia news ya saa 3 ya Kiingereza, hii ya Kiswahili haelewi.
Ile ya Kiingereza.
Lakini tunaona kwamba kumbe kila mtu anahitaji pumziko. Kwa hivyo mtu asitoe sababu yoyote ama
Kweli.
Hakuna sababu.
udhuru wowote kwamba pengine mimi natafuta nafanya hivi na hivi.
Wajua masaa hizi tumepewa sawasawa, masikini,
Aha.
Na
Tajiri.
tajiri, aliye nani, masaa haya ni masaa 12 ya mchana, hakuna.
Hakuna mtu anapata masaa 28. Asante.
ni 24 wote.
Kila mmoja ni 24 wote. Na mwalimu Mugunda, pengine nirudi kwako katika kitabu cha Yeremia 4, Yeremia 4 mstari wa 45, samani, Yeremia 45, pengine soma fungu la kwanza, kwa sababu hapa kuna kilio cha mwandishi fulani anaitwa Baruku.
Yes. Hebu soma mwalimu.
Isome kama umeipata.
Sijafika pale.
Hujafika? 42 Yeremia
45.
45, samani, mstari wake wa kwanza na wa pili. Yeyote ule ataipata mbele yetu, mstari wa kwanza na wa pili.
45. Maandiko ya Mwenyezi Mungu yasema hivi: neno hili ndilo ambalo Yeremia nabii alimwambia Baruku mwana wa Neria alipoiandika maneno haya katika kitabu kwa kinywa cha Yeremia mwaka wa 4 wa Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, kusema, Bwana Mungu wa Israeli akwambia wewe, e Baruku.
Ndio? Aha. Ndio. Yehoyakimu ndio. Ashikilia pale.
Asante.
Kuna maneno ambayo ni kama Baruku pia alifanya kazi mwalimu. Kuna wakati akajihisi kwamba kuna kile kizungu anasema I'm running on empty. Akajihisi kwamba Yaani nimeishiwa, nimechoka.
Mhm.
Lakini kuna maneno ya faraja ambayo Mungu anamwambia katika fungu la 3, haya nitasoma.
Mhm.
Ulisema, ole wangu, kwa maana Bwana ameongeza huzuni pamoja na maumivu yangu. Nimechoka kwa ajili ya kuugua kwangu, wala sioni raha.
Mhm.
Fungu la 4, basi mwambie hivi, Bwana asema hivi, tazama niliyoyajenga nitayabomoa, na niliyoyapanda nitayang'oa, na haya yatakuwa katika nchi yote.
Mhm. Mhm.
Je, utajitafutia mambo makuu? Usiyatafute, kwa maana tazama, nitaleta mabaya juu yao wote wenye mwili, asema Bwana, lakini roho yako nitakupa iwe nyara kwa mahali pote utakapokwenda.
Mhm.
Mwalimu, kilio cha Baruku na sauti ya Mungu inapokuja inatuonyesha picha fulani hapa kwamba Mungu pia anajali kupumzika kwetu.
Kweli Baruku alikuwa ni mwandishi wa Yeremia. Na Baruku kwa kazi ambayo amefanya, na unajua mwaka hii ambayo sasa mambo haya anayapata ni wakati ambapo taifa la Israeli sasa inakaribia kabisa kuchukuliwa mateka, kupelekwa Babeli. Na ni miaka hizo sasa unabii huu yote wamesikia. Baruku anasema moyoni mwake kwamba anapoona ya kwamba haoni pumziko lolote.
Haoni pumziko hivi karibuni kweli.
Na Mungu pia anamwambia hivi, kila ambacho
Nilibomoa.
kila ambacho nilijenga nitalibomoa.
Nitalibomoa ndio.
Unajua taifa hili lake ni Mungu mwenyewe amelijenga.
Mhm.
Lakini sasa kwa sababu ya ukaidi wao, kwa sababu ya dhambi zao, Mungu ameamua kwamba lazima watapelekwa uhamishoni, watachukuliwa kama mateka.
Mhm. Watakuwa matekwa. Ehe.
Lakini katika hali hiyo, Baruku anapoangalia mambo haya yote, moyo wake unajawa na huzuni. Aoni ya kwamba kuna matumaini, aoni ya kwamba kuna pumziko. Lakini Mungu anamwahidi ya kwamba yeye roho yake. Ningependa unisomee fungu la 5 tena.
Fungu la 5 inasema hivi: Je, unajitafutia mambo makuu?
Mhm.
Usiyatafute.
Mhm.
Kwa maana tazama, nitaleta mabaya juu ya wote wenye mwili,
Yes.
Mhm.
asema Bwana, lakini roho yako nitakupa iwe nyara katika mahali pote utakapokwenda.
Baruku anahakikisha kwamba katika hali hiyo hata watakapochukuliwa mateka, lakini yeye, unajua leo tunajifunza kuhusu pumziko,
Mhm.
Ndiyo.
Kweli?
yeye nafsi yake, roho yake itapata pumziko.
Amina, amina.
Na hii ndilo pumziko ambalo tungependa kufahamu ya kwamba japokuwa tunaishi katika maisha ambayo ni ya tabu, ni ya dhiki, maisha ya uchumi imezidi kudorora, hali ya tabu inazidi kuongezeka, kazi hakuna, lakini wale ambao wanaomtumaini Mungu, Mungu anaahidi kwamba katika ndani ya dhiki hiyo, ndani ya shida hizo, nafsi yetu itaona pumziko.
Amina.
Asante.
Mwalimu Nego, pengine unaweza ongeza kwa sababu maneno ni makubwa. Je, unajitafutia makuu? Usiyatafute.
Asante mwalimu. Kwangu wache niwarudishe nyuma kidogo hivi.
Ndio.
Tunapata kwamba Baruku alikuwa ni mwandishi wake Yeremia.
Yes.
Kweli?
Na tunaelezwa kwamba hapo awali kuna ile uandishi wake ambao aliweza kuandika iliweza kuraruliwa.
Aha.
Sasa hapo akawa kaza kuwa na shauku tena, maana aliweza kufanya kazi hiyo na ikaharibiwa. Na pia tunapata nyakati zile ilikuwa ni wakati ilikuwa ni mwaka wa 4 wa mfalme, si ni hivyo?
Ikaharibiwa ndio.
Yoakim.
Alafu palikuwa na panda shuka nyingi za kisiasa wakati huo kabla hajachukuliwa mateka.
Kweli, kweli.
Sasa Baruku kama mwandishi, baada ya kufanya ile kazi ya kwanza, akaona kazi ya kwanza ilienda ikalala hivyo. Tena akaambiwa mara ya pili aweze kuandika. Sasa akaanza kusema, je, kama ile ya kwanza iliweza kuharibika vile, sasa hii ya pili je, itakuwa vipi?
Hii ndio itaenda kweli. Kwa hivyo ni kusononeka nadhani.
Ni kweli.
Na pia nadhani umeibua jambo lingine Mwalimu Mugunda kwamba hata katika hii kazi ambayo
Mhm.
Kazi ya Mungu.
tunaifanya leo, hii kazi ya, kwa sababu saa zingine hata kuja tu hapa hata kufundisha inakugharimu, pengine Mwalimu Mugunda itabidi urauke, itabidi ufunge shughuli zingine ndio uje ukae hapa ili ufundishe watu wa Mungu.
Mhm. Ni kweli
Na pengine kuna dili kule kubwa, lakini unasema wacha ikae niende nifanye kazi ya nani?
ya Mungu.
Kazi ya Mungu. Na ndio anatuambia Mwalimu Mugunda, anakuambia wewe mtazamaji, unatafuta mambo makuu, usiyatafute wala yasikusumbue, kwa sababu roho yako ataichukua ikuwe kama nyara kwa Habakuki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mwalimu Mugunda ametukumbusha hapa kwamba hata wale tunapitia tabu za maisha, nadhani ni jambo la muhimu hilo kulijua.
Mhm.
Sasa tuangalie aina ya pumziko, kwa sababu kuna pumziko. Mara nyingi tukiongea kuhusu pumziko, watu wengi wanadhani kwamba ni Sabato, ni pumziko, lakini tukiangalia Agano Jipya na Agano la Kale, kuna baadhi ya pumziko ambazo tunaelezwa pale ambazo sisi kama Wakristo tunafaa tuzisome, tuziangalie na tuzifahamu kwa kina.
Mhm. Mhm.
Tukianza na Mwanzo 2:2, Biblia inasema, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya akastarehe.
Mhm.
Nadhani haya tayari Mgunda umetueleza pale katika Mwanzo 2:2, lakini hapo katika Mwanzo 2:2 nataka tu utupeleke kwa ufupi Mwanzo 2:2 na Kutoka 5:5 ambapo tunapatana na hili neno Shabat.
Mhm.
Shabat nadhani shina lake linatokana na neno Sabato, ambayo inamaanisha kuacha kazi, kupumzika, kuchukua likizo.
Sabato
Tueleze maana ya pumziko hilo la kwanza ambalo tunalipata katika Agano la Kale, Mwalimu Mgunda, kwa ufupi tu.
Asante. Katika Agano la Kale kuna aina nyingi vile umesema za pumziko.
za pumziko.
Ndio.
Lakini pumziko ya kwanza ambayo tunapata katika kitabu cha Mwanzo ndiyo ambayo tumesoma, kitabu cha Mwanzo 2 aya ya 2 na ya 3.
Ndio.
Na siku ya saba Bwana Mungu aliacha kazi yake aliyofanya akapumzika. Kwa hivyo hili pumziko kwa lugha ni Shabat ambayo imekuwa kwa Sabato leo. Sabato ni pumziko.
Ndio.
Hili ni pumziko ambalo ni ya siku ya saba. Siku nzima masaa 24 ni pumziko.
Mhm.
Lakini kuna pumziko zingine ambazo pia tunapata. Kwa mfano Kutoka 5:5 unasikia Farao anauliza Musa, watu
Ndio.
Mhm.
wamekuwa wengi, kwa nini mnawaruhusu waweze kupumzika? Musa
Aha.
Mhm.
alipowaambia kwamba waruhusu, Mungu amesema waruhusu watu wake waondoke, waende, waweze kumwabudu. Farao akasema kwamba mbona mnaacha watu waweze kupumzika? Kwa hivyo hiyo pia ilikuwa ni pumziko, maana anaona kana kama watu wanataka kupumzika, hawataki kufanya kazi. Kuna pumziko aina nyingi nyingi katika Agano la Kale. Lakini umeniuliza niweze kueleza kuhusu habari ya pumziko, pumziko la Sabato. Zaidi ya Sabato kuwa ni pumziko tu, tena pumziko ya Sabato ni ibada.
Amin.
Mhm.
Maana ni siku ambayo Mungu amesema tunapopumzika tunamwabudu yeye.
Mhm.
Sababu gani? Ni siku ambayo tunapopumzika inafanya ya kwamba tuweze kukumbuka ya kwamba Mungu ndiye muumba wetu.
Naam.
Na tena baada ya siku 6 za kazi tunakuja mbele zake Mungu na kuangalia kazi ya uumbaji wake na kumshukuru yeye.
Mhm.
Sabato hii pia inatukumbusha ukombozi. Hiyo ni kitabu cha Kumbukumbu, na kwamba tunapopumzika siku ya Sabato pia inatukumbusha ya kwamba sisi pia tumekombolewa.
Mhm.
Tumekombolewa kwa damu ya Kristo Yesu. Kwa hivyo Sabato, pumziko la Sabato ni pumziko ambayo ni ya maana na ina faida sana katika maisha yetu ya kimwili na maisha yetu ya kiroho.
Amina. Mtazamaji, si kwamba tumemaliza kipindi, tunataka kuchukua tu mapumziko mafupi kisha turudi katika sehemu ya pili ambapo tutaendelea kuangalia kuishi katika karne ambayo watu wanafanya kazi masaa 24 siku 7 kwa wiki. Je, wewe kama Mkristo utapataje pumziko? Walimu wanazidi kuchanganua maneno haya. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Hujambo tena mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya popote ulipo, tunazidi kusema asante kwa kuzidi kutegea runinga hii pasi kwenda kwingine. Mungu akubariki sana. Na vile nilikujuza pale mwanzo ni kwamba tungependa uwe mhusika zaidi. Kwa hivyo katika mafundisho ya robo hii tungependa kupata wahusika sana kutoka katika makanisa yetu mbalimbali. Kwa hivyo tutakao kupigia simu tukikwambia kwamba ututumie wanaidara mbalimbali. Unajua tungependa kuona hapa mama zetu, ambassadors, vijana na hata wazee wakija hapa pamoja na walimu kuchanganua Biblia.
Mhm.
Tulianza msururu huu katika wakati ambapo tulikuwa tunafanya kutembelea makanisa mbalimbali, lakini kwa sababu ya masuala haya ya COVID-19 tukasimamisha. Lakini sasa tungependa kuendelea, lakini hatutakuja kwenu, lakini tungeomba muje kwetu. Kwa hivyo tukiwapigia simu katika kanisa lolote kuanzia wiki hii, Tunaweza kuomba kwamba mtutumie wanaidara mbalimbali, mama, kijana, mzee, kanisa mbalimbali, wakija hapa pamoja na walimu tufundishane Biblia. Tuseme kwamba hii wiki ni kanisa la Jeriko ndio linatufundisha, ama wiki ijayo ni Embakasi wanatufundisha. Kwa hivyo tunakaribisha ili tuongeze ladha na utamu wa kipindi hiki. Wengi wametuuliza kwamba napenda kuja kufundisha, mimi pia ni mwalimu. Haya basi, tunapiga simu hivi karibuni, na tukikupigia, jamani, njoo pamoja na wanaidara wako mbalimbali. Tunapenda tu mmoja mmoja tu kutoka kila idara, angalau wanne, ili tuweze kupamba makala haya ya uchambuzi wa Biblia. Tunakukaribisha ili uweze kuwa mhusika. Karibu sana katika Hope Channel Kenya. Hapa ni Mwanga katika Jamii. Nakumbuka masaa 24 tuko katika app yetu, tuko pale katika website hck.co.ke, utatupata pale iwapo Signet imesumbua, vile nimeona wiki hii wengine walisumbuka sana. Nenda pale kwa hck.co.ke, hck.co.ke, utatupata pale masaa 24 tukipeperusha vipindi hivi. Mwalimu Kevin Odengo, Mwalimu Mugunda ametuanzia vizuri. Tumeangalia aina ya pumziko katika Agano la Kale, ametuanzia na Sabato.
Kweli.
Kuna zingine mbalimbali, kuna Nuak nazitaja katika lugha ya kimantiki ya wakati ule, kuna Shakat, kuna Raga, kuna Shakab, na ningependa utueleze tu moja moja tu, alafu Mugunda pia anatueleza, ndio tuingie pia katika Agano Jipya lilionaje pumziko.
Asante mwalimu. Kwa upande wangu mie nikalipenda kuchangia hivi.
Ndio.
Katika pumziko hizi tunapata ile ya Sabato, ile Mwenyezi Mungu aliumba, akaibariki, akautakasa, na yeye mwenyewe aliweza kupumzika.
Ndio.
Tena katika Agano ya Kale pale tunapata Nabii Musa.
Ndio.
Kuna wakati Yoshua akaambiwa wakati Musa atakapolala pumziko, tuseme kulala mavumbini. Hilo pia ni aina nyingine ya upumziko.
Aha.
Na hasa katika maisha ya saa hizi kuna pumziko ambayo iko mara ya tatu.
Ndio.
Tunastahili kupumzika kiakili, tunastahili kupumzika kiroho, na tunastahili kupumzika pia na kimawazo.
Ndio. Aha. Amina. Mwalimu Mugunda, pengine pia utuongezee pale, kwa sababu kuna Yoshua pia 11:23 ambapo anatuambia kwamba kuwa katika pumziko ama kunyamaza ama kuwa na amani. Alafu pia utarudia hii shakab, kwa sababu hii watu wengi pia hawajaikubali sana. Unajua hata anamwambia Daudi katika Samueli wa pili 7 kwamba utakapopumzika kuna kule kulala, kulala usingizi, kufa. Pengine pia utatuongeza pale ili pumziko pia lieleweke.
Asante mwalimu. Mafungu haya yote ambayo muda ndio hatuna ya kuyasoma yanatupa picha ya jinsi ambavyo Mungu aliweza kuongea na watu wake, jinsi ambavyo watakuwa na pumziko zaidi tu ya pumziko ya Sabato. Kuna pumziko hii ambayo unajua mtu akifa, Ufunuo inasema kwamba heri walao
Amelala. Lala katika
Walalao katika Kristo.
katika Bwana, kwa maana wamepumzika kutoka kwa dhiki
Bwana.
Amina.
zao.
Amina.
Kwa hivyo kifo kwa mtu wa Mungu ni pumziko, maana anapumzika, maana muda kitambo kidogo tu ataamushwa kutoka katika usingizi hiyo na
Kweli.
Amina.
aweze kupokea uzima wa milele. Pumziko iko hata ya kulala usiku. Na hii pumziko ya
Ile ya kujilaza kabisa.
Yako.
kujilaza, na ili kuna fungu hiyo ambalo nimelikosa kidogo, hiyo katika kitabu cha Zaburi nimelikosa fungu hilo kidogo, ya kwamba hata pumziko unapojilaza vizuri na kulala usiku unapumzika. Na unajua hii pumziko ya kulala usiku ina faida nyingi sana kwa mwili yetu.
Kweli.
Nilikuwa nikiangalia faida nyinginezo za usingizi ya usiku, ya kwamba moja wapo ya kwamba inafanya akili iweze kufikiria vizuri na kujireset vizuri tu usiku unapolala.
Kufikiria vizuri.
Kwa hivyo inaleta afya kwa akili zako. Unapolala usiku, mwili yenyewe pia inajitibu. Hivi ndivyo Mungu ametuumba.
Amina.
Wakati ambapo umelala usiku, sasa umepumzika, ya kwamba kwa uchovu ya mchana yote, usiku huo Mungu Mwili huu ya kwamba iweze kujiponya, yani iweze kujitibu yenyewe.
Aha.
Mhm.
Mhm.
Na hii mambo mara nyingi sana unakuta kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi 24 hours.
Mhm.
Mhm.
Ni hatari kwa maisha, ni hatari kwa afya yako. Kwa hivyo kuna wakati mwingine mgonjwa mtu aligonjeka akaenda hospitali.
Mhm.
Mhm.
Alikuwa amegonjeka sana, na alipokuwa anapimwa hakuna
Ndio. Hakuna dalili yoyote.
Hakuna dalili ya ugonjwa.
Mhm.
daktari alipomwangalia
Ehe.
Aha.
akampatia siku mbili tu alale tu.
Eh.
Aha.
Alilala tu, alilala tu, alilala. Wapi dawa? Alilala tu. Mwisho akamwambia kwa hiyo ndio dawa, umepona. Kwa hivyo kukosa usingizi, kukosa pumziko inaweza kufanya tugonjeke, na
Aha.
Ehe.
Mhm.
pia wakati mwingine tukosa uzima wa milele.
Amina.
Mhm.
Unajua katika pilka pilka za maisha hata kuna waimbaji fulani kitambo akasema mahangaiko
Ni mahangaiko.
Manga hiyo.
yanasumbua watu na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamemsahau Mungu wao.
Kila. Ehe.
Kwa hivyo mtu anazunguka kila wakati masaa 24 na
Kweli?
Na Sulemani anasema
unasema kwamba tulikuja mjini kutafuta
oh.
Ehe. Sio kuhesabu magorofa.
sio kutafuta kuhesabu magorofa ama kuangalia barabara zimewekwa lami ama kabro.
Ehe.
Nadhani hilo ni jambo la muhimu kwamba mtu aweze kupumzika.
Mhm. Kweli?
Na Mgunda, nadhani umekuwa mwanasayansi kidogo na umemweleza umuhimu wa pumziko.
Ehe.
Katika kitabu cha Mariko 6 mstari wa 38, unajua wengi wanataka kusema naye Yesu alikuwa na jambo gani kuhusiana na swala zima la pumziko.
Ehe.
Niisome tu. Yesu akawaambia, njooni peke yenu kwa faraga mahali pasipokuwa na watu.
Mhm. Mhm.
Ona tu mazingira ya pumziko haya. Mahali pasipokuwa na watu mkapumzike kidogo, kwa sababu walikuweko watu wengi wakija wakienda, hata haikuwako nafasi ya kula.
Mhm. Mhm.
Tupatie utamu wa maneno haya ya Kristo, Mwalimu Ondengo.
Asante mwalimu. Tunapata kwamba wanafunzi wake Yesu walitoka kuhubiri neno, walitoka kufanya kazi nzuri ya kuleta mioyo kwake Kristo.
Mhm. Ndio. Mhm. Kweli?
Na tunapata kwamba katika nyakati hii, wakati ile
Mhm.
walikuwa wamefanya kazi sana wakachoka.
Mhm.
Na Kristo alipowatazama, kwa maana tumeambiwa katika mahali inaitwa faragani. Faragani tunasema kama holding room.
Ndio. Mhm.
Kwa mfano acha niwalete hivi kidogo. Holding room ama faragani ni mahali ambapo, nitoe kwa mfano rais wa nchi anapokuja kuzuru, tuseme anakuja katika kituo hiki cha Hope Channel, kuna mahali atatengewa yeye kibinafsi, ataweza kuketi pale, aelezwe ratiba ya leo ni hivi, jinsi ambayo tunapanga ama kitu ambayo tunatarajia kufanya ni hivi na hivi na kile.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Sasa walipofika pale, wanafunzi wake Yesu wakaleta habari baada ya kuhubiri, wakamweleza tulifanya hivi, tukatoa pepo, tukaweza kuponya watu hivi.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Yesu alipoona hivyo, na watu pia walizidi kuwa wengi, akasema basi inastahili nyinyi pia mweze mkapumzika, mpumzishe akili baada ya kazi mliofanya mchana huo.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Asante. Unajua kizungu anasema come rest a while.
Ehe.
Mwalimu, hii na unajua Yesu anatoa mpaka environment. Anasema kwamba mahali pasipokuwa na watu mkapumzike kidogo, kwa sababu hapo kulikuwa, unajua watu walikuwa wengi, hata nafasi ya kula hakuna.
Mhm.
Mwalimu Mgunda, tupatie, kwa sababu mara nyingi hata sisi watumishi unapoenda kuhubiri umehubiri wiki mzima ama umeenda wiki umehubiri, wanafanya inaitwa ile asubuhi, mnafanya devotion, unamaliza, mnatoka unaenda unapata kiamsha kinywa, mnaenda mnazuru, mnamaliza kuzuru, by the time mnamaliza kuzuru ni jioni tayari.
Haikuwepo. Devotion, ehe. Mhm. Mhm.
Tena watu wamekuja kanisani bado wanataka neno.
Mhm.
Unamaliza, wengine bado wanakwambia jioni tunakuja. Mwalimu Mgunda, tupatie hiyo experience kwa sababu najua wewe pia umeenda katika majuma ya maombi.
Yesu ni Mungu.
Mhm.
Na unapoanza hiyo sura ya 6 ya Mariko, Yesu mwenyewe ndiye amewatuma wanafunzi wake wawili wawili.
Ndio. Mhm.
Wameenda wamefanya kazi, wamekemea hata mapepo,
Mhm. Mhm.
Mhm.
wamefanya kazi kabisa.
Ndio.
Mhm.
Sasa wamerudi na ujumbe mzuri.
Mhm.
Mhm.
Na vile wamerudi tena, umati ya watu bado umemzingira Yesu.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Hata kuna jinsi ambavyo wanaweza kula. Lakini Yesu akamwambia, jiondoeni kidogo,
Mm.
Ehe.
njooni faragani, maana mwili huu mlio
Njooni.
Eh, eh,
nayo inahitaji kupumzika,
Mhm.
eh.
Mhm.
la sivyo mtakufa.
Mhm.
Kuna jambo moja ambalo huwa napenda kusema, hii kazi ya injili hutaimaliza peke yako,
Kweli?
Amina.
hutaimaliza.
Hata ufanye kwamba wewe ndio ufanye kabisa, tutaifanya ndio.
Kweli.
Lakini mwili huu kuna wakati unahitaji kupumzika.
Mhm.
Hata saa hii tunajiandaa kwenda makambi.
Kweli.
Kweli?
Makambi tunakuwa na vipindi
Ni wiki baada ya wiki.
Ehe.
wiki baada ya wiki, na vipindi asubuhi mpaka jioni.
Mhm.
Mhm.
Ndio.
Hivi vipindi vyote hata ukipewa, hata ufanye, hutayamaliza. Kwa
Mhm.
Mhm.
hivyo hata wanaopanga ratiba ya makambi wamejua ya kwamba kila kipindi iweze kuwa na mzungumzaji.
Kweli.
Mhm.
Kwa siku uwe na mbili
Ehe.
Ndio.
ikiwezekana.
Aha.
Maana ukienda zaidi tatu, zaidi ya tatu, wiki ikiisha umeisha.
Watakuokota hapo. Mhm.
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 Na baada ya kumaliza makambi pia huwa naambia hata viongozi wetu,
Mhm.
Come rest a while.
msipange tu mtu anaenda makambi hii na ingine, makambi nne yamefuatana.
Ehe.
Mhm.
Mtu lazima aweze kuwa na wakati wa kupumzika,
Aende faragani.
Mhm.
akae na familia yake pia
Ehe.
Amina.
apumzike.
Amina.
Kwa hivyo mwili huu katika kazi yote ile, zaidi ya kazi tu ya dunia hii, katika
Mm.
Mhm.
kazi ya Mungu pia tunataka kupumzika. Ndio maana mwalimu, baada ya kazi ya maisha hii ya dunia hii,
Kristo. Aha.
Ehe.
Aha.
baada ya miaka 6,000 ya shida ya dunia hii,
Amina.
Mhm.
Tunaenda kupumzika.
Yesu ameandaa mapumziko ya miaka 1,000 juu
Moja.
Amina.
mbinguni.
Amina. Amina.
Tutapumzika, raha
Amina. Amina.
Mhm.
itakuwa ni holiday ya pekee kupumzika tukikaa na Yesu juu mbinguni kwa miaka 1,000.
Ehe.
Amina.
Mhm.
Unajua mara nyingi walimu, watu wanadhani pengine mtu ambaye anafaa kupumzika ni mtu amefanya kazi ya sulubu.
Ehe.
Pengine mtu ambaye amechimba mashimo, mtu mwenye amebeba mawe ama mjenzi.
Ama mjezi yule. Ehe.
Unajua hata walimu huwa wanapumzika.
Kweli.
Mhm.
Wanafundisha baada ya robo tatu ya mwezi, wanapewa mwezi mzima.
Mhm. Likizo, ehe.
Wanaenda wana rejuvenate,
Kweli.
Mhm.
alafu wanarudi. Kwa hivyo nadhani jambo ambalo mmeliweka hapa wazi ni kwamba tunapaswa kuwa na muda wa pumziko tunapofanya kazi ngumu, hata kama tunafanya kazi ya Mungu.
Kweli.
Kweli.
Mhm.
Kwa hivyo mtu asiseme si yule ni mhubiri tu.
Mhm.
Mwalimu Odengo, pengine mweleze tu mtazamaji, kuongea tu na kuhubiria watu huwa ni kazi ngumu, ama unajua wengi wanasema si anaongea tu.
Ehe. Anaongea tu. Asante mwalimu. Mhubiri tuseme kwa mfano, wache ni wadokezi kidogo.
Ndio.
Mhubiri anapoenda kuhubiri, kwanza kabisa mawazo lazima iwe sawa.
Mhm. Kweli?
Yale ambayo ataweza kuhubiri pale lazima ameweza kuketi masaa zaidi kutengeneza sermon.
Mhm. Mhm.
Ehe, ni ujumbe wake.
Ndio.
Sasa anapoenda kuhubiri atasimama kwa wakati, kwa muda, atazungumuza, atumie nguvu, na baada ya hayo itastahili yeye pia aweze kupata nafasi ili apumzike, apumzishe akili, apumzishe na mwili pia, kwa sababu amezungumza zaidi.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Na sio tu mhubiri, tuna hata watu ambao wanafanya hizi kazi tu hizi rejareja pia.
Ndio.
Kila mtu anastahili aweze kupata wakati wa kupumzika.
Mhm.
Maana tunasema ni command.
Ndio, ndio.
Mungu ni amri.
Si option.
Ni amri.
Aha.
Mwezi mkapumzika.
Ndio.
Kwa mfano kidogo tu ni waelezi. Kuna wakati nilipoenda katika hospitali ya Kenyatta, kuna jamaa aliweza kusimama kwa muda mrefu sana.
Mhm. Ndio. Mhm.
Baada ya muda mchache akazirai.
Aha.
Kuulizwa, watu wanasema ni nini mbaya na jamaa. Madaktari wakakuja kidogo, wakamtazama, wakamtazama, akawekwa akapumzika. Akaanza kuona vizuri, akapewa maziwa. Baada ya kupewa maziwa, jamaa akaanza kucheka.
Mhm.
Kuulizwa, anasema kwamba nilikuwa nimebanwa sana na kazi na ilistahili pia niweze kuzuru mgonjwa.
Mm.
Maana alienda kuzuru mgonjwa akawa mgonjwa tena.
Aha.
Sasa inastahili tuweze kupumzika pia hata baada, hata kama ni kuhubiri.
Jamani. Mhm.
Asante.
Mwalimu, niruhusu niongeze jambo lingine hapa kupumzika.
Asante.
Wenzangu, tuko na wachungaji wetu
Kweli?
Kweli.
ambaye tumeletewa waweze kuwa watumwa, ni watumwa, our servants.
Ni walezi wale.
Mhm.
Mm.
Wanatutumikia, wamejitolea,
Kweli. Mhm.
Mhm.
amekuja kwa district yetu, anafanya kazi, amekuja na mpaka na familia.
Mhm. Mhm.
Ndio, sio kumchosha, lakini tunamhitaji aweze kututembelea, aweze
Mhm.
Mhm.
kutuombea familia zetu, aweze kutuzuru kila Sabato, wiki nzima mchungaji anafanya kazi.
Mhm. Mhm.
Inafaa tuweze kumruhusu mchungaji wakati mwingine aweze kuwa na pumziko.
Pia pumzike. Ehe.
Mhm.
Ndio maana ikifika wakati wa mwezi mmoja ya leave yake, washiriki tuweze
Ehe.
Waachiwe live.
kumruhusu mchungaji aweze kupumzika.
Mhm. Mhm.
Mhm.
Na zaidi ya wachungaji, Kuna lay people, kuna hao ambao ni watumishi tu ambao hawajaajiriwa.
Hata wazee wa kanisa.
Mhm.
Wao pia wanahitaji kupumzika.
Kweli.
Lakini mara nyingine ametembea katika makanisa yenu, anahubiri, mwishowe anapewa feo, ama anapewa tu fea.
Mhm.
Atapumzika aje na hana kitu ya kukaa nyumbani aweze kupumzika? Ndio maana naomba ya kwamba,
Kweli.
Mhm.
na hii nasisitiza mwalimu, ya kwamba kama kanisa, kama washiriki,
Mumpumzishe vizuri. Asante.
Ehe.
kama wachungaji, kama viongozi wa kanisa, tukumbuke pia wale ambao ni watumishi wa Mungu.
Ehe. Ehe. Mhm.
Wanapotumika katika kazi ya Mungu, baada ya kazi ya wiki moja ya makambi, wiki moja, wiki mbili ya crusade, tuweze kumpa angalau kitu ambacho akienda nyumbani aweze kusema kwamba siku mbili tatu nipumzike na familia yangu bila kuenda kazi.
Ehe. Mhm. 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 Kweli kabisa.
Asante.
Pumziko.
Hiyo katika lugha
Asante.
ya wakati ule inaitwa anapauo.
Mhm.
Anapauo ilikuwa utaipata katika kitabu cha Mathayo 11:28. Kristo anasema, njooni kwangu nyote
Mhm.
Ndio.
mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko.
Mhm. Nitawapa pumzisho. Mhm.
Amina.
Utaipata pia katika 26:45 hiyo hiyo Mathayo, na pia Wakorintho wa kwanza 16:18 kwamba kupumzika, kujiburudisha, kujifurahisha inaweza pia kumaanisha pumziko la kimwili au kimaadili.
Mhm.
Amen.
Mhm.
Unakaa pale unatulia.
Mhm.
Ndio maana Yesu anasema come rest a while, njoo utulie kidogo.
Mhm. Kidogo.
Na mwalimu hujasoma fungu la Mathayo 11
Asante. Wacha nisome.
28.
Wacha nisome, nimeipeana tu kwa summary ndio twende katika yule yote ataipata mbele yangu.
Kwa mfano. Umesema Mathayo ngapi?
28 11 28.
11:28.
Mwenyewe ataipata mbele yangu, anaweza isoma 28.
28.
11:28 inasema hivi: njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Ndio.
Amina.
Mhm.
Ni Yesu anayesema mambo hayo.
Aha.
Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Naam. Aha.
Yesu amesema, najua kwamba tunahitaji pumziko, pumziko ya kimwili, pumziko ya kiroho, tunapata kwake Yesu.
Kweli. Mhm. Mhm. Ndio.
Walimu, katika tunapomaliza naona naambiwa kwamba muda umetupa kisogo.
Naam.
Katika kitabu cha Mwanzo 4:14 Biblia inasema, tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua.
Mhm. Mhm.
Haya ni maneno ya Kaini
Mhm.
baada ya kumwangamiza ndugu yake Abili.
Abili. Mhm.
Kuna hatari hapa, pumziko bila Mungu. Mwalimu Ondengo, tuambie inakuwa kwaje? Kwa sababu tukiangalia katika Kaini, pumziko bila Mungu kumbe ni hatari.
Mhm. Aha, tunasema kwamba Yesu Kristo alitufilia sisi sote.
Ndio.
Sisi sote ni wenye dhambi, na Kristo alipotufilia sisi sote, sio alimaanisha kwamba baada ya mauti yake sasa tuendelee kutenda dhambi.
Ndio.
Hapa la hasha. Ingestahili sasa tuweze maisha yetu iwe tuiweze kuiweka sawa, maana unaweza ukatubu ukasoma Biblia na uweze kupata neno lake Mwenyezi Mungu na kukufa ukiwa wewe ni mwenye dhambi, basi inakuwa huzuni kwa mbingu nzima.
Ndio.
Hilo ndio langu mwalimu.
Mwalimu Mgunda, hapo hapo tu kwa Kaini, kwa sababu nadhani anatupa funzo fulani hapa.
Mm.
Tunajua Kaini alikuwa ni mwanake Adamu,
Ndio.
Mm-hmm.
alikuwa ndiye mwana wa kwanza, na alimuua ndugu yake Abili kwa sababu kafara yake haikukubalika,
Mwana wa kwanza. Haikukubali.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
lakini ya Abeli ikakubalika.
Mm-hmm.
Kwa hivyo kwa sababu ya wivu na hasira akamuua ndugu yake Abili.
Mm-hmm.
Sasa Mungu baada ya kumuua Abili, Mungu anasema kwa yeye hautakuwa na utakuwa ukirandaranda. Ni kurandaranda, you'll be a wanderer.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio.
Nini ambacho tunajifunza hapa? Sio kwamba Mungu alimchukia Kaini kiasi kwamba kumwambia kwamba atarandaranda, hatakuwa na makao.
Mm-hmm.
Yeye dhambi, matendo yake alikuwa anavuna alichopanda.
Alichokipanda.
Dhambi ambacho alipanda ikamsababishia hiyo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Inatufundisha nini? Ya kwamba maisha ya dhambi haiwezi kuruhusu tuweze kuwa na amani,
Kweli kweli.
Mm-hmm.
tuweze kuwa na pumziko.
Mm-hmm.
Dhambi inafanya tuweze kwenda mbali na Mungu. Ndio maana baada ya Adam na Hawa kufanya dhambi, walitangatanga katika bustani wakitafuta njia ya kujiokoa, hawangeweza.
Mm-hmm.
Mwishowe ni Mungu mwenyewe alipowaita na akawapa pumziko. Kwa hivyo katika maisha hii yetu, dhambi haiwezi kutupatia amani. Dhambi haiwezi kutupata tuweze kuwa na pumziko. Ndio maana Yesu amesema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami
Mm-hmm. Mlele. Aha, mlele.
Nami nitawapa.
nitawapumzisha. Basi sisi pia, japo ya kwamba tunapofanya dhambi Kuna consequence ya dhambi hiyo ambayo
Mm-hmm.
Mhm.
tutaweza kuiona,
Mhm.
Mhm.
lakini zaidi ya hiyo consequence, tunapokubali kutubu dhambi zetu, kuna msamaha na kuna pumziko na amani ndani yake Yesu Kristo.
Mhm.
Amina. Nadhani mtazamaji, ingekuwa busara sana leo upumzike ndani ya Kristo, kwa sababu mwandishi fulani anaitwa aliandika kwamba hatuwezi pata pumziko
Amen.
Mhm.
mpaka tupumzike ndani ya Kristo,
Amen.
Kweli.
kwa sababu yeye ndio alituumba. Kwa hivyo tukipumzika kwa muumbaji tutakuwa tumepata pumziko la milele. Vile walimu wamesema, dhoruba zitapiga pande kuwili, na hata mbele na nyuma utapigwa na dhoruba mbalimbali, lakini iwapo utakuwa umepumzika ndani ya Kristo, kwa sababu wanasema kwamba unapopumzika ndani ya Kristo wewe unakufa.
Mhm.
Galatia 2:20, wewe unakufa, Kristo anaishi.
Mhm.
Amen.
Mhm.
Kwa hivyo hata mambo ya dunia hayatakuhangaisha, kwa sababu si wewe unapambana nayo. Lakini iwapo kama bado hujaamua kujisalimisha kwa Kristo, ndugu yangu, dada yangu, utakuwa unapambana wewe peke yako na elimu yako na mali yako, na haitatosha hiyo, kwa sababu kutakuja na dhoruba zingine kali ambazo mali haitaweza kustahimili.
Mhm.
Kuna dhoruba zingine ambazo familia haiwezi kukushikilia. Lakini ukiwa umejisalimisha kwa Kristo, ukasema kwamba Kristo, mimi nataka pumziko kwako, umebeba mizigo yako, anavyosema Mwalimu Mgunda katika Mathayo 11:28, Yesu atakupa pumziko la kweli na atakupa nira yake ambayo ni laini na si nzito, na utaona mema katika ulimwengu walio hai. Mungu akubariki sana. Walimu, Mungu pia awabariki kwa kazi nzuri.
Asante.
Mwalimu James, wengine utufungie kwa ombi.
Tuombe. Mungu na Baba yetu, jina lako litukuzwe. Ulipotuumba, ulituumba ukijua ya kwamba tunahitaji pumziko. Baba, mara nyingi tumeenda mbali na yaliyo mapenzi yako kwa sababu ya kutafuta, kwa sababu ya msongo, kwa sababu ya hapa na pale, tunasahau ya kwamba tunahitaji kupumzika. Baba, tuomba ya kwamba utusamehe, na zaidi sana tumesahau pumziko ya sabato yako. Tunakuomba Baba utusamehe na kuturejesha katika njia yako. Asante kwa neno lako ya siku ya leo Baba, iweze kutusaidia tunapokuwa na pumziko katika dunia hii, tunapongoja pumziko ya kweli ambayo tutapata Yesu akija mara ya pili. Uwe nasi zaidi na hata zaidi na milele yote katika Kristo Yesu aliye Bwana wetu.
Amen.
Amina.
Amen. Amen.
Asante sana walimu kwa mara nyingine kwa kazi nzuri. Mungu azidi kuwabariki. Na wewe mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya, tunakukumbusha kwamba robo hii tungependa sana kusikia kwako kama makanisa mbalimbali. Kwa hivyo tutakapowapigia simu mtutumie wanaidara mbalimbali, wamama, wazee, vijana na hata ambassadors waje watusaidie hapa katika kuchambua Biblia, tutashukuru sana. Kwa hivyo ukiona simu yetu vile tunasema katika Quinquennium hii kwamba I will go, uwe tayari kusema kwamba nipo tayari, nitakwenda.
Nitaenda.
Mhm.
Kwa hivyo tunakukaribisha hapa katika studio zetu ili tuweze kufunza pamoja. Tutaanza nadhani Mungu akitujalia wiki ijayo, iwapo tutapata watu ambao watakuwa wamejitolea kuja kuwa malimbukeni katika kipindi ama katika robo hii. Wakati huu basi sisi hatuna la ziada ila kukuaga na kuambia kwamba ungana na ndugu yetu Lavet Chacha ambaye anakuja na wanakwaya wengine na kitenge kingine. Kwa hivyo kaa hapo ili muweze kubarikiwa pamoja na ndugu yetu Lavet Chacha na waimbaji hawa ambao watakuwa wanapamba makala ya sifa siku hii ya leo. Sisi hatuna la ziada ila kukuaga tu kwa sasa, tukiambia kwamba Mungu akubariki wewe na hali zako hadi wakati ujao. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.